John chapter number 1, verse number 12.
Yohana 1:12.
Number 11 says,
11 inasema,
"He came to his own, and his own people did not receive him."
alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Who is this?
Huyu ni nani?
This is Jesus of Nazareth.
Huyu ni Yesu wa Nazareti.
But to all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God.
Kwa wote waliompokea, walioamini jina lake, walifanyika kuwa wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Children of God.
Wana wa Mungu.
I want that translation, not this one. Hallelujah.
Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hallelujah. Watoto ama wana?
Haleluya. Hii inasema watoto,
Watoto. But another translation says sons. Hallelujah.
wana.
And the Bible says, there's a Jesus.
Biblia inasema huyu Yesu
For them that received him, he made them to be sons of God.
kwa wale waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu.
I'm stressing on this matter, this aspect called sons, because there is something I want to speak about it. Our Heavenly Father, I want to thank you for this an opportunity that you have given unto us.
Mungu wetu wa mbinguni, nataka kushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia.
Help us as we stand to speak about your word.
Tusaidie tunaposimama kunena neno lako.
May you transfigure our mouth, lips, and tongue to become yours,
Tafsiri midomo yetu na ulimi yetu iwe yako,
so that you may be speaking to your people by your own mouth.
ili tuweze kuzungumzia watu kwa kinywa chako.
And let the anointing and revelation flow.
Wacha upako na ufunuo ukatiririke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we thank you and we worship you.
Tunakushukuru na kukuabudu.
All the glory we return them to you.
Utukufu wote ukurejee.
In Jesus' holy name, somebody shout amen.
Kwa jina la Yesu mtu aseme amina.
Children of God say amen.
Watoto wa Mungu sema amina.
Sons of God say amen.
Wana wa Mungu sema amina.
You know, we want to talk about sons.
Unajua, tunataka kuzungumza kuhusu wana.
And when we talk about the sons,
Nataka kuzungumza kuhusu wana.
in the church of Jesus today, we have two types of people.
Kwa kanisa la Yesu leo hii tuna wana aina mbili.
The first person is called members,
Mtu wa kwanza anaitwa tu mshirika
and the second person is called a son.
na mtu wa pili anaitwa mwana.
I say two types of people in the house of God.
Inasema watu aina mbili katika nyumba ya Bwana.
The first person is called a member, and the second person is a son.
Mtu wa kwanza anaitwa mshirika na mtu wa pili anaitwa mwana.
But today we are talking about sons, not members.
Lakini leo tunazungumzia kuhusu wana, sio washirika.
Because there must be a difference between a son and a member.
Lazima kuwe na utofauti kati ya mshirika na mwana.
I say there must be a difference between a son and a member.
Lazima kuwe na utofauti kati ya mshirika na mwana.
And it is good for you when you sit under the feet of Jesus, you may be able to discover if Jesus have received you and transfigured you and into the Son, or you are still a member.
Ni vizuri ukiketi katika nyumba ya Bwana ujiulize kama Mungu amekuweka uwe mwana ama mshirika.
Amen.
Amina.
A member and a son is two things different.
Mshirika na mwana ni vitu viwili tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's look about this aspect of this person called a member.
Wacha tuangalie kipengele cha mshirika.
When we look upon this person called a member,
Tukiangalia huyu mtu anayeitwa mshirika,
a member is this person that can change every time and pay or and pay.
mshirika ni huyu mtu anayebadilika badilika kila wakati na kila siku.
A member is just a foreigner.
Mshirika ni mtu kama mgeni.
Hallelujah. A member is a foreigner.
Haleluya. Mshirika ni mgeni.
He can travel to Kenya and become a visitor to Kenya.
Anaweza safiri Kenya na awe mgeni huko Kenya.
Hallelujah.
Haleluya.
And sit in a certain meeting and become a member of that meeting.
Anaweza keti katika mkutano wote na awe mshirika wa huyo mkutano.
After the meeting, he flies back to his country.
Baada ya mkutano anaondoka na kwenda nchi yake.
This This is a member.
Huyu ni mshirika.
A member is, we can say a member is this person a person who takes in charge of constituency.
Mshirika ni yule mtu ambaye anachukua majukumu ya
Hallelujah.
Haleluya.
Is a person who represents the people in the parliament and become a member of parliament.
Ni mtu anayewakilisha watu katika bunge na anakuwa mshirika wa bunge.
Where you come from, you have your representatives in the parliament of Kenya.
Mahali unapotoka una mwakilishi katika bunge.
So if you want to hear anything in the government of Kenya, you hear from him.
Wakati unataka kusikia chochote katika serikali ya Kenya unasikia kutoka kwake.
If you want to get something from the government of Kenya, it's through him, it's through the MP.
Ukitaka chochote katika serikali ya Kenya ni kupitia yeye.
So MP means member of parliament.
Yule MP anamaanisha mshirika wa bunge.
So a member of parliament is a representative of people
Mshirika wa bunge ni mwakilishi wa watu
to the nation, in the parliament or in the country.
katika taifa, katika bunge au nchi.
Now this person is a member.
Sasa huyu mtu ni mshirika.
And I come to believe that since you were born up to this time,
Ninaamini kwamba tangu uzaliwe hadi wakati
you have encountered many members in the areas that you come from.
umekutana na washirika wengi katika mji ambao unatoka,
Because after 5 years, he's out and a new member comes in.
kwa sababu baada ya miaka 5 anatolewa na mwingine anaingia.
After 5 years, you fire him and you bring a new member.
Baada ya miaka 5 anamfuta na kuleta mwingine.
So that is a kind of a member.
Huyo ni aina ya mshirika.
So if you are here in the church and you are calling yourself a member,
Ikiwa uko kanisani na unajiita mshirika,
one day, one time you might be out of this church.
siku moja kwa wakati mmoja unaweza toka katika kanisa hili.
One day, one time you will be away of this church.
Siku moja kwa wakati mmoja utaondoka kanisa hili.
You are just here for the time being, but you are not collectively connected to this mountain.
Uko tu hapa kwa wakati uliopo, lakini haujahusika katika mlima huu.
A member is not permanently connected to the altar.
Mshirika hajahusika sawasawa katika madhabahu.
A member of parliament is not permanently connected to the parliament of Kenya,
Mshirika wa bunge hajahusika sawasawa katika bunge la Kenya,
because he is just there casually.
kwa sababu yuko pale tu kwa kawaida.
After 5 years, he will be fired out and they bring another member of parliament in.
Baada ya miaka 5 atafutwa na kuletwa mwingine.
Hallelujah. That is a person that we call a member.
Haleluya. Huyo ni mtu tunaita mshirika.
And another thing is this.
Na kitu kingine ni hii,
Sometimes we can call him
wakati mwingine tunaweza muita
a tourist. A tourist.
yule anayekuja tu kutembelea.
Amen.
Amina.
Also, if you are here and you call yourself a member, you are like a tourist.
Ikiwa uko hapa na unajiita mshirika, wewe ni yule tu uliyekuja kuzuru.
A tourist is a person that travels nation after nation,
Yule anayekuja kuzuru ni mtu anayesafiri katika taifa hadi taifa, taifa hadi taifa.
country after country. Why do we call him a tourist?
Mbona tunamuita anayezuru nchi?
He is a tourist because his ministry or his work is to walk across the world looking or observing something or studying some things.
Tunamuita anayezuru kwa sababu kazi yake ama huduma yake ni kutembea nchi akishuhudia vitu.
He wanted to see things which he had not seen.
Anataka kuona vitu ambavyo hajawahi viona.
He wanted to know the country which he has not been there.
Anataka kujua kuhusu taifa ambayo hajakuwepo kule.
He wants to associate to some people whom he has not associated with.
Anataka kujihusisha na watu ambaye hajawahi kujihusisha nao.
And maybe he came to Kenya because he has heard about the rice that is planted in Kenya.
Labda anakuja Kenya kwa sababu amesikia kuhusu mchele ambao unapandwa Kenya.
Maybe he came to Kenya because he wants to see the rhino animal that is in Kenya, the white rhino.
Labda anakuja Kenya kwa sababu ya kuona vifaru weupe walio Kenya.
Maybe in his country there is only black rhino
Labda kwa taifa lake kuna vifaru weusi tu.
or black elephant.
Labda kuna wale ndovu weusi.
But maybe he is hearing that in Kenya, if you want to see the white Or white elephant, travel to the nation of Kenya.
Labda alisikia ukitaka kuona ndovu weupe au vifaru weupe njoo Kenya.
A tourist will do all the best to travel into Kenya to see the white rhino.
Yule anayezuru atafanya vyovyote ili aje Kenya aone vifaru weupe.
Hallelujah. So if you are a member here, there is something you have come to see.
Haleluya. Ikiwa wewe ni mshirika hapa, kuna kitu umekuja kuona,
And after you are contented with what has brought you here,
na baada kwamba umeshiba na kile kilichokuleta, utaenda mahali ambapo unafaa kuwa, utaenda mahali ambapo unastahili kuwa.
you will go where you belong to. You will go where you belong to. But if you are a member of this church, no matter the situation you will, if you are a son of this church, no matter the situation you will remain.
Lakini kama wewe ni mshirika wa kanisa hili, ikiwa wewe ni mwana wa kanisa hili, haijalishi chochote utabaki.
Maybe you as a member, you have heard about Pastor Bunyasi.
Kama wewe ni mshirika, umesikia kuhusu mchungaji Bunyasi,
Maybe you have heard about Sister Doreen.
umesikia kuhusu dada Doreen,
Maybe you have heard about how Sister Millicent sings.
maybe umesikia kuhusu dada Millicent anavyoimba.
You are a tourist, you have just come to hear how she sings.
Wewe unayezuru umekuja tu kusikia jinsi anavyoimba.
You are a tourist, you have just come to see or hear how he preaches.
Wewe ni mgeni, umekuja tu kuzuru na kuona anavyohubiri.
But after that, a member, what she or he will do, because he has come just to hear how he preaches or how he teaches,
Unajua mshirika kile ambacho atafanya, kwa sababu amekuja tu kusikia jinsi anavyohubiri au kufunza,
he will not be a person who is absorbing
hataweza kuwa yule mtu ambaye anavuta ndani
and getting a clear substances that it is in the voice or in the word.
na anapata chochote kile ambacho anafaa kupata katika sauti.
He will be just a person who come to hear the voice or the noises
Atakuwa tu yule mtu anayekuja kusikia kelele
of the preachers or the teachers.
ya yule mhubiri au anayefundisha,
But he or she will not be able to be acquiring and getting the aspect, the inner thing, the message that it is in the word.
hatapata kipengele kile cha ndani ambacho kitu kiko katika ujumbe.
The message, in the word of God, what we are looking there is the revelation of or the message.
Unajua katika neno la Mungu chochote tunapopata pale ni ufunuo wa ujumbe,
Not the word, but the revelation.
sio neno bali ni ufunuo.
You can be in this church and your duty, your father, the devil, has blackened you and is just twisting your mind. Instead of looking into revelation, you are there sitting just to hear the voices and the noise of the world.
Unaweza kuwa katika nyumba hii na baba yako shetani amekufanya usipate ujumbe, bali neno tu ambalo mnenaji anazungumza.
So the work of a tourist is to do what? Is just to come,
Kazi ya anayezuru ni kuja tu kuona na kutafuta.
to observe, to spy. Hallelujah.
Haleluya.
To observe and spy.
Kuangalia tu na kutafuta tafuta,
But the mind and the heart is not there.
lakini akili na moyo haipo hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
It will come a time that you will go.
Itafika wakati kwamba utaenda kama wewe ni mshirika,
If you are a member. After you have discovered what brought you here,
baada ya kupata ulichokuwa unatafuta utaenda.
you will go. Hallelujah. But a son will remain.
Haleluya. Lakini mwana atasalia.
A member is like a missionary. Somebody say missionary. A member is like a missionary.
Mshirika ni kama mmisheni.
A missionary is a person
Mishonari ni mtu
who walks all around the world.
anayezunguka katika dunia nzima.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Walking all around
Anazunguka dunia
to find out and to discover.
ili kutafuta na kupata.
To discover, he can come to Kenya to discover Mount Kenya.
Anaweza kuja hapa Kenya ili aweze kuangalia kuhusu mlima Kenya,
Because he has heard about Mount Kenya.
kwa sababu amesikia kuhusu mlima Kenya.
So he will be able to travel from America, from Britain, from China, from Japan,
Hivyo anaweza safiri kutoka kule kote Amerika na kwingineko
to come just in Kenya in order to discover the height
ili aje Kenya ili akavumbue urefu
and the width of this mountain called Kenya.
na upana wa huu mlima unaitwa mlima Kenya,
And to discover the ice that is on top of this mountain.
avumbue kuhusu
This man is called a missionary.
Huyu mtu anaitwa mishonari,
He does what we call missionary work.
anafanya kazi ya umishonari.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This is a person called a missionary, is equivalent to a member.
Huyu mtu anaitwa mishonari anafanana na yule mshirika.
After he has discovered the Mount Kenya, he will travel to Mount Kilimanjaro.
Baada ya kuvumbua mlima Kenya ataenda mlima Kilimanjaro
After he has discovered Mount Kilimanjaro and discovered that the height of Mount Kilimanjaro is around 900,000, is around 9,000 height feet on height.
ili avumbue urefu wa mlima Kilimanjaro ni 9,000 kwenda juu.
Is it? Am I right? Is it? You are a teacher. Tell us. Bwana asifiwe.
Amen.
It's around there, 9, 9, 9, around 9,000 there.
Inapata 9,000 hapo.
After he has discovered about his work is to travel, a missionary.
Baada ya kuvumbua, kazi yake ni kusafiri.
After he has explored, he has discovered Mount Kenya, traveling to Mount Kilimanjaro.
Baada ya kuvumbua mlima Kenya ataenda mlima Kilimanjaro.
From Kilimanjaro to Aberdare Hills.
Kutoka Kilimanjaro ataenda baadaye.
After he has discovered this mountain, he goes toward it, he goes yonder to explore the rivers and lakes and all that that is in the country.
Baada ya kuvumbua mlima huu ataenda zaidi kuvumbua mito ambayo iko nchini.
After he has explored everything that brought him, he will go back.
Baada ya kuvumbua kila kitu kilichomleta atarejea.
That is a missionary.
Huyo ni mishonari.
He will go back because he is not a citizen of Kenya.
Atarejea, maana yeye si mtu wa taifa la Kenya.
He will go back.
Atarejea.
Amen.
Amen.
After he has completed what brought him, he will go back to his country.
Baada ya kumaliza kilichomleta atarejea katika nchi yake.
That is equivalent to this man called a member.
Anafananishwa na yule mtu anaitwa mshirika.
Hallelujah.
Haleluya.
Inua mkono wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo nifute katika kitabu cha kuwa memba.
Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo nifute katika kitabu cha kuwa memba.
Nifute, Baba, kwenye kitabu cha kuwa memba.
Nifute Baba kwenye kitabu cha kuwa memba.
Siku ya leo ninakataa kuwa memba wa kanisa hili.
Siku ya leo ninakataa kuwa memba wa kanisa hili.
Roho yoyote awezaye kunikalia na kunichanganya akili ili niwe a member, ninakataa, niachilie, niachilie katika jina la Yesu.
Roho yoyote awezaye kunikalia na kunichanganya akili ili niwe memba, ninakataa. Niachilie, niachilie katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah. That is a member.
Huyo ni mshirika.
Hallelujah. Are you getting me?
Unanipata?
That is the work of this person called a member.
Hiyo ni kazi ya huyo mtu anaitwa mshirika.
So if you are here and you have been thinking to do that, I want you to know that you are a member, you are not a son.
Kama uko hapa na umekuwa ukifikiria kufanya hivyo, nataka ujue kwamba wewe ni mshirika, si mwana.
So when I talk about sons, I'm talking collectively, sons and daughters.
Nikizungumzia kuhusu wana, nazungumzia kuhusu wa kike na wa kiume.
Sons and daughters.
Wa kike na wa kiume.
Amen.
Amina.
Hallelujah. But now when we come to the sons,
Hivi tunapokuja katika wana, Biblia imesema
the Bible has said, them that received Jesus, verse number 11 say, he came to his own people, but his own people rejected him.
wale waliompokea Yesu, 11 inasema alikuja kwa watu wake na watu wake walimkataa.
Hallelujah.
Haleluya.
But those who received him, he transformed them and he transformed them to become sons of God.
Lakini wale waliompokea aliwabadilisha wakawa wana wa Mungu.
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
He gave them back to be the sons of God.
Aliwabadilisha wakawa wana wa Mungu.
Those who came to Jesus,
Wale waliokuja kwa Yesu,
those who came to Jesus and received Jesus,
waliokuja kwa Yesu na kumpokea Yesu, wale waliompokea Yesu
them who received Jesus truly in the spirit and in the truth, Jesus produced, Jesus received them.
kwa kweli na wa kiroho, Yesu aliwapokea.
And after he has received them, he gave birth unto them.
Baada ya kuwapokea alikuja tena kwao.
After giving birth to them, he gave them, after he has given birth to them.
Baada ya kuwapatia, baada
Kuwazaa.
ya kuwazaa.
Come on. Hallelujah.
Haleluya.
You are now, I said this.
Nilisema hivi,
According to John chapter number 1, verse number 11,
kulingana na Yohana 1:11,
Jesus came to his own people,
Yesu alienda kwa watu
To be sons of God.
Aliwazaa ama aliwafanya wawe wana wa Mungu.
Now, good term is this.
Na kitu kizuri ni hiki,
He gave birth them to be sons of God.
aliwazaa hao wawe wana wa Mungu.
If you receive Jesus, He gives you birth, or He produces you, and He transforms you.
Ikiwa wewe utampokea Yesu, anakuzaa, anakutoa wewe, anakubadilisha wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And He makes you to become a child of a child.
Na anakufanya uwe mtoto.
Amen.
Amina.
You see this child, this is a child of Lillian.
Unaona, huyu mtoto ni mtoto wa Lydia.
This child belongs to Lillian.
Huyu mtoto ni wa Lydia.
It is Lillian who gave birth to her.
Ni Lydia aliyemzaa.
Amen. It is the child of Lillian.
Amina. Ni mtoto wa Lilian.
Now look here.
Sasa tazama hapa.
We have this child. Which one? This one. Really come, come, come with your child.
Tuna huyu mtoto hapa. Njoo hapa na mtoto wako.
You see, now, if we take, is this your child really?
Unaona? Huyu ni mtoto wako kweli?
Okay, let's assume ni mtoto wake. Amen.
Wacha tufanye tu ni mtoto wake.
Now, amen. Lillian has her own child.
Lilian ana mtoto wake mwenyewe.
And also my little daughter here has her own child.
Na binti yangu hapa ana mtoto wake.
This daughter cannot take this child and give it to Lillian
Binti huyu hawezi chukua mtoto wake ampe Lilian
and make him or her to become a child of Lillian.
na amfanye awe mwana wa Lilian.
In the other words, the child of this daughter, after he has grown up, no way can he go to Lillian,
Kwa maneno mengine, mtoto wa huyu binti baada ya yeye kukua mkubwa, hakuna njia ambayo ataenda kwa Lilian, haleluya,
hallelujah, and claim a shamba or inheritance from Lillian.
na aanze kutaka shamba au chochote kutoka kwa Lilian.
It cannot work.
Haiwezi fanya kazi.
He cannot go to Lillian and claim a shamba or inheritance.
Hawezi kwenda kwa Lilian atake shamba.
In fact, Lillian will be able to see him as a person who has run mad.
Hata Lilian atamuona kama mwenda wazimu.
Amen. Because it is not acceptable.
Amina. Kwa sababu haikubaliki.
He is not the son of Lillian.
Yeye si mwana wa Lilian.
So we can say, and in the other words, on the earth we have two types of people.
Hivyo tunaweza sema kwa maneno mengine,
Go back.
duniani tuna watu aina mbili.
We have two types of people.
Tuna watu aina mbili.
We have the people of God and we have the sons of God.
Tuna watu wa Mungu na wana wa Mungu.
And because we have two types of people, all these people were made by God.
Na kwa sababu tuna watu aina mbili, hawa watu wote walifanyiwa na waliumbwa na Mungu.
They were created by God in the beginning.
Waliumbwa na Mungu katika pale mwanzo.
But when the fall came, that fall brought a difference.
Lakini kwamba kuanguka ulipokuja, kuanguka huko kulileta utofauti.
It substituted these people from being the sons of God,
Iligawanya hawa watu kutoka kuwa wana wa Mungu,
and they remained just to be the people of God.
wakabaki tu kuwa watu wa Mungu.
Or in the other words, I can say this.
Kwa maneno mengine naweza sema
These people, God created them as the sons of God.
hawa watu Mungu aliwaumba kama wana wa Mungu.
And as time went, the devil came to destroy the sonship between these people with their father.
Lakini wakati ulipopita, Shetani alikuja kuharibu ule uhusiano wa wana kwa baba yao.
And after the devil has destroyed the sonship,
Baada ya shetani kuharibu huo uwana,
the man fallen away.
na mtu akaanguka.
And as he went away from their father, he deviated from God, he rebelled from their father.
Na alipoenda mbali na baba yake, akaondoka kabisa kwa baba.
And now he saw God as not his father.
Na sasa akamuona Mungu kama si baba yake.
So he became where he ran.
Na sasa alipokimbilia,
Now he became a people of God, not a son of God.
sasa akawa tu mtu wa Mungu bali si mwana wa Mungu.
Because he has ran away from the presence of God.
Kwa sababu alikimbia na kuondoka katika sehemu ya Mungu.
He has ran away from the law, the covering, the anointing of God.
Kwa sababu aliondoka pale katika mazingira na upako wa Mungu.
Now he went and be under another covering.
Na sasa alienda na akawa katika mazingira mengine tu.
That is why Jesus in his message as he was preaching,
Ndio maana Yesu alipokuwa anahubiri,
he could preach and Sadducees
Aliweza kuhubiri na kuambia Masadukayo,
that your father the devil has done this and this to you.
lakini baba yenu Shetani alifanya hili na hili kwenu.
Your father the devil, when a man ran away from the coverage of God, he went to the God as their father.
Baba yenu Shetani, wakati mtu anakimbia kutoka katika mazingira ya Mungu, alienda kwa Mungu kama baba,
They went and become under the coverage of another father, the devil.
alienda kwa mazingira ya baba mwingine.
Now he that hears the gospel,
Lakini yule anayesikia Injili,
when Jesus came now to the people who ran away from the Father, now Jesus came to restore them back to the Father.
Yesu alipokuja sasa kwa watu waliokimbia kutoka kwa baba, Yesu alikuja kuwarejesha kwa baba, alikuja kuwahubiria Injili.
He kept preaching to them the gospel. And now them who heard the gospel.
Na sasa wale waliosikia Injili,
Now here it is two-way traffic.
sasa hii ni njia mbili.
We have the people who hear the message, the revelation that is in the message, and we have the people who hear the noise or the voice of the word.
Tuna watu waliosikia ujumbe, ufunuo uliokuwa katika ujumbe, na kuna wale wanaosikia kelele ya dunia,
So them who hear the revelation of the message, the revelation, the power of the message, are these who acknowledge Jesus and went to him
na wale wanaosikia ufunuo wa ujumbe ni wale waliomkubali Yesu na wakaenda kwake wakampokea,
and received him. And those who remained there, they remained to be the people of God.
na wale waliobaki kule walibaki kuwa watu wa Mungu tu.
They are now the sons of the devil.
Sasa wamekuwa wana wa Shetani.
And this one who heard the gospel and embraced Jesus, and Jesus received them, those are the people that the Bible says, them who received Jesus, whom Jesus received them, he transformed them to become sons of God again.
Na wale waliosikia Injili na kumkubali Yesu na Yesu akawapokea, hao ni watu ambao Biblia inasema wale waliopokea Yesu na Yesu aliwapokea, aliwabadilisha kuwa wana wa Mungu tena.
Now it is only through faith.
Sasa ni kupitia kwa imani tu, kupitia kwa imani.
Through faith. Hallelujah.
Haleluya!
Now, so then that is why I say, after they have now been, after Jesus has received them, he gave birth unto them afresh
Ndio maana nilisema baada ya Yesu kuwapokea, ye anasema aliwazaa tena, akawarejesha kwa Mungu,
and restored them to God. They become now sons of God afresh.
wakawa wana wa Mungu upya.
Those are the kind of people that I'm talking about.
Hao ni watu ambao unazungumzia.
And in between these two people that went to Jesus,
Kati ya hao watu wawili walioenda kwa Yesu,
there is some who went just to monitor, to survey.
kuna wale tu walienda kufanya uchunguzi.
To survey, they did not go to be connected to the veil.
Kufanya uchunguzi, hawakuenda kuhusika kwa Mungu.
They did not go to be connected to the veil.
Hawakuenda kuhusika sana kwa Mungu.
They went just to observe, to do survey, to do the discovery.
Walienda tu kutazama, kufanya uchunguzi, kufanya uvumbuzi.
After they have done that discovery and exploration, because they are not abiding to the veil,
Baada ya uvumbuzi, kwa sababu hawakutaka uhusiano, wataenda katika taifa lao.
they will go back to their nation. Those are not sons of God.
Hao sio wana wa Mungu, hao ni watu tu wa Mungu.
Those are the people of God. But those who received Jesus are the people that Jesus says, them who abide to the veil, they are like trees which is planted along with the river.
Lakini wale waliopokea Yesu ni watu ambao Yesu anasema wale ambao walimwamini, hao ni kama mti ambao umepandwa katika mto, wakati ambao unafika kunyauka, wakati wa jangwa, hazitanyaushwa, zitabaki zikistahimili
Even at the time of drought, even the times of drought, they will never ever be withered up. They will remain flourishing and giving birth, giving fruits.
na kutoa matunda,
Because the river, the vein, the river that is Jesus, the river, the vein that is Jesus, will continue releasing water and watering them day after day, day after day, in every season.
kwa sababu mto ni Yesu. Mto huo ni Yesu. Ataendelea kutoa maji na kuwanyunyuzia maji siku baada ya siku, katika kila wakati.
Those are the people that I'm saying that Jesus gave back to God.
Hao ndio watu ambao ninasema Yesu aliwarudisha kwa Mungu.
Gave back to God.
Yesu aliwazaa tena kwa Mungu.
Those are the kind of Jesus, those are the kind of people that Jesus said in the book of John chapter number 15.
Hao ndio watu ambao Yesu anasema katika Yohana 15
That now you are not just my disciple.
kwamba nyinyi si wafuasi wangu,
You are not just not my disciple, but you are my friend.
nyinyi si wafuasi wangu tu, lakini nyinyi ni rafiki zangu,
You are my friend, not just my disciple.
si Na mtu aseme haleluya.
Amen.
Amen.
So we are talking about the sons
Tunazungumzia mwana na mshirika.
and the members. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme ninakusikia.
Now when we talk about a man, a son,
Tunapozungumzia mwana,
look over here.
tazama hapa.
A son, I said, no matter the situation,
Mwana haijalishi wakati ule wote,
ni Violata. Bwana asifiwe. May you come a little bit.
njoo kidogo.
Ni Violata. One day, one time,
Siku moja, wakati mmoja
we collided with Violata.
tuligongana kidogo.
Amen. We did what?
Tulifanya nini?
We collided on a serious note.
Tuligongana kwa kumaanisha.
Hallelujah. In fact, hata tukawachana kwa kwenda huko.
Haleluya.
Do you remember? Do you remember? Unakumbuka? Hata tukawachana kwa kwenda huko. This mama here. This mama here. This is a son.
Huyu ni mwana.
This one is a son.
Huyu hapa ni mwana.
They know.
Wanajua.
Hallelujah. Hata huyu karibu aende, huyu. Huyu. That is the fact. Huyu karibu aende. It was tough huyu.
Ilikuwa ngumu.
Neema ndio ilimshikilia. Na pia kama ni mwana angerudi. Now look, Inviolata alienda, alitoka hapa. Ninataka kuambia tuliachana kwa kwenda huko because it was not easy.
Haikuwa rahisi.
It was so hard and tough.
Ilikuwa ngumu sana.
Tough.
Ngumu.
In fact alienda nikafikiria huyu sasa yangu na yeye tumepata. But amazingly, I have all right to say this is a son.
Kwa kushangaza, nina haki zote kusema kwamba huyu ni mwana.
Tulipomalizana hivyo kwa kwenda huko na kwa hali mbaya. Na hata wewe kuleta mchezo mnaweza maliza hivyo. That is the fact.
Huo ni ukweli.
May you know that. But now it determines if you are a son or if you are a member.
Ujue hilo. Sasa inategemea kama wewe ni mwana au mshirika.
Inviolata, after she has gone, I believe after, was it after 1 year or 2 years?
Baada ya Inviolata kwenda, baada ya mwaka au miaka miwili, sikumbuki kama ni mwaka,
I don't know if it is 1 year. Mahindi nilipanda na mbolea, yeye ndiye alinunulia. Na hapo huko kwingine. Tulimalizana katika hiyo hali. Lakini mwaka after, I believe one, ilikuwa baada ya miaka miwili ama one year. Mwaka moja akiwa huko nje, tuliachana kwa kwenda huko. Mwaka ilipofika ya kupanda mbolea, yeye bila kuuliza, yeye alibeba, alinunua mbolea na akaniletea, akaleta, akanunua mahindi akaleta na maharagwe huyu akiwa huko, na alileta na akaendelea kukaa huko huko. Bwana tusaidie sana. Na naamini ya kwamba hata za Christmas alikuwa ananunua ananiletea hata some tithes. Bwana asifiwe. Hatimaye he is here, she's here.
ako hapa.
Is she a member?
Yeye ni mshirika.
No. Is this a member?
Huyu ni mshirika.
This is a son.
Huyu ni mwana.
Ilipofika wakati wa kurudi, alikaa chini akapiga hesabu, akapana, narudi kwa baba. Hata kama nini ilifanyika, hata kama tulikanyagana vidole nikasikia uchungu kidole kucha likatoka. Saa zingine ukiwa akitoa viatu hiyo angalia hapo kuna makucha yote. Bwana tusaidie sana. Hata kama nilisikia uchungu kucha likatoka nikiendanga nitarudi kwa baba. Na yuko wapi? Kwa baba. Bwana asifiwe. Na nataka kuambia kwamba hapa we have sons and I can mention them. Now I don't know if you are one of them.
Sijui kama wewe ni mmoja ya hawa wana.
We have sons here.
Tuna wana hapa.
Amen.
Amen.
We have sons.
Tuna wana.
So, Now, when we look, let's look at the Bible about David.
Sasa tutazame Biblia kuhusu Daudi,
What a son can do.
kitu ambacho mwana anaweza fanya,
The life of a son.
maisha ya mwana.
Amen. Second Samuel chapter number 1.
Samueli wa pili 1.
We are reading about David as a son of Saul,
Tunasoma kuhusu Daudi kama mwana wa Sauli,
not as a son of Jesse.
si kama mwana wa Yese.
I want you to know that David was a son of Jesse.
Nataka ujue kwamba Daudi alikuwa mwana wa Yese.
But after that, he became a son of Saul the king.
Baada ya hapo alikuja akawa mwana wa Sauli ambaye ni mfalme.
When David connected to Saul, he becomes a son to Saul.
Wakati Daudi alijihusisha na Sauli akawa mwana wa Sauli.
And this is what the Bible says.
Na hili ndilo Biblia inasema.
After death of Saul, when David had returned from striking down the Amalekite, David remained 2 days in Ziklag.
Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi aliporudi katika kuwaua Waamaleki, naye Daudi amekaa siku 2 katika Ziklag.
And on the third day, behold, a man came from Saul's camp
Hata siku ya tatu ikawa, tazama, akaja mtu kutoka kambi ya Sauli,
with his clothes.
nguo zake,
Amen.
amina,
With his clothes
nguo zake
torn and dirty on his head.
zimeraruliwa, tena ana mavumbi kichwani mwake.
When he came to David, he fell into the ground and paid homage.
Basi ikawa alipomfikia Daudi, akaanguka chini akamsujudia.
David said to him, "Where do you come from?"
Daudi akamwambia, umetoka wapi?
And he said to David, "I have escaped from the camp of Israel."
Akamwambia, nimeokoka katika kambi ya Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a person who was among the army of Israel.
Huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa katika jeshi ya wana wa Israeli,
Among the army of King Saul.
katika jeshi ya mfalme Sauli.
Now Saul with his army was fighting against the Philistines.
Sasa Sauli jeshi lake lilikuwa linapigana na Wafilisti,
And David was busy fighting against the Amalekite in Ziklag.
na Daudi alikuwa ameshikika kuwapiga Waamaleki katika Siklagi.
I don't want to speak about David so much with his Saul because it's a long story.
Sitaki kumzungumzia Daudi kwa sana na Sauli, maana ni hadithi ndefu.
Go and read it from First Samuel.
Nenda ukasome katika Samueli wa kwanza.
It was a time that now this man called Saul was chasing out to kill David.
Ilikuwa wakati ambapo huyu mtu aitwaye Sauli alikuwa anamkimbiza Daudi.
I want you to get this little bit.
Nataka upate hii kidogo.
This person who is coming from the battle,
Huyu mtu anayetoka vitani
he's coming because he has escaped
anakuja maana ametoroka.
death, because Saul with his three sons are dead.
Ametoroka kifo, maana Sauli na watoto wake watatu wamefariki.
Saul the king with the three sons are dead.
Na sasa wana wa Sauli watatu wamekufa.
So the battle was so dangerous that the army of Israel were killed, that they were killed so many.
Na sasa vita vilikuwa vibaya, maana majeshi wa Israeli waliuawa wengi.
And this man was among them, but he managed to escape.
Na huyu mtu alikuwa kati yao, lakini yeye alitoroka.
I want to say that this morning that whatever that the dangerous that you are passing through today,
Na nataka kusema asubuhi hii ya leo, chochote unachopitia kibaya utatoroka.
you will escape it. Anything that is fighting you, I say you will escape it.
Chochote kinachokupiga vita, nasema utatoroka.
And the dangerous that is facing you, you are going to escape it.
Hicho kibaya ambacho kinakuangalia, utatoroka hicho kitu.
Anything that is hunting you to kill you, you will escape it no matter what it is.
Chochote kinachokutafuta kukuua, utatoroka, haijalishi ni nini.
You will escape it.
Utaiondokea.
Somebody say, "I will escape it."
Na mtu aseme nitaiondokea.
If it is sickness, I will escape it.
Iwe ni magonjwa nitaitoroka.
If it is poverty, I will escape it.
Iwe ni umaskini nitautoroka.
If it is curses, I will escape it.
Iwe ni laana
If Saul,
Tazama, Daudi alikuwa mwana wa Sauli,
but Saul was running after killing David.
lakini Sauli alikuwa anatoroka yule Daudi,
Now David was running away from his father Saul,
na Daudi alikuwa anatoroka mbali na baba yake Sauli.
escaping to be killed by Saul.
Alikuwa anatorokea ili asiuawe na Sauli.
But David discovered that even though he is chasing me, but he is my spiritual father.
Lakini Daudi akagundua kwamba hata ikiwa anatoroka, yeye ni baba yangu.
Even though he is looking to kill me, but he is my spiritual father.
Hata kama anatafuta kuniua, yeye ni baba yangu.
Even though he is running after me to destroy my life, he is still my spiritual father.
Ananitafuta kuniua, yeye ni baba yangu wa kiroho.
I cannot touch him.
Siwezi mgusa,
I cannot say anything over him.
siwezi zungumza chochote kumuhusu.
You can imagine here, look here.
Unaweza fikiria hivi,
David has run into the cave.
Daudi amekimbilia mapangoni, ile mapango katika mlima.
In the caves in the mountain. Saul has gathered the army and they have chased David and followed him in the cave.
Sauli amekusanya majeshi, wamemfuata Daudi katika pango.
Now there in the caves, David with his men knew when Saul was coming.
Kule pangoni, Daudi na watu wake walijua Sauli anapokuja, na wakawaona.
And they saw them. After they have come, David ran and hid himself with his army.
Baada ya kuwaona, wakakimbia na kujificha na majeshi yake,
Saul came and rotated in the cave, but they could not know where David was.
wakazunguka katika pango hile, bali hawakuwapata.
And they decided to sleep in the cave, to have a rest in the cave.
Wakaamua kupata pumziko katika pango.
David woke up with the sword and came
Daudi aliamka na upanga
and cut piece of the piece of the garment of Saul.
na akakata kitambaa cha nguo cha Sauli.
Imagine David, as the Saul is running out to kill David.
Fikiria Sauli anakimbiza kumuua Daudi.
He has made David to be like an antelope.
Amefanya Daudi akawa kama swala, anataka kumuua,
He wanted to kill him. But David does not see that.
lakini Daudi haoni hiyo.
David has become like an enemy to Saul.
Daudi amekuwa kama adui kwa Sauli.
But David sees Saul as the father.
Daudi anamuona Sauli kama baba.
When they were Saul as Saul was resting in the cave, sleeping,
Wakati Sauli alikuwa anapata pumziko katika pango, amezungukwa na majeshi.
surrounded with the soldiers. Abner was there as the commander of the army.
Abneri alikuwepo, na yeye alikuwa mkuu wa jeshi
There with Saul. There with Saul.
pale na Sauli.
Now the army are rotated, the Saul is rotated with the army.
Sauli amezungukwa na majeshi,
Nowhere you can pass through to get Saul.
hakuna mahali ungepenyeza kumpata Sauli.
But David managed to come where he was.
Lakini Daudi aliweza kutoka alipokuwa,
He jumped this army and jumped this one and jumped this one, this one, this one, skip and skip, skip and skip, publican, publican, and this where Saul was.
akaruka wale majeshi, akaruka na huyu na yule mwingine, akaruka hadi mahali Sauli alikuwepo,
And left all the army sleeping, army of Saul sleeping.
akawacha wale majeshi wa Sauli wakilala,
And he managed to cut the piece of the garment of the king.
akaweza kukata kitambaa cha nguo cha mfalme,
The men of David told David, now God has handed over this man, let us slaughter him.
kwamba watu waliokuwa na Daudi walimwambia, Mungu amempa huyu mwanamume katika mikono yako.
But do you know what David said?
Unajua Daudi alisema nini?
Do not touch the anointed of God.
Usimguze mpakwa mafuta wa Mungu.
Do not touch the anointed of God.
Usimguze mpakwa mafuta wa Mungu.
And David took the garment, the piece of the garment and went away.
Na Daudi akachukua kitambaa cha nguo na akaondoka.
He went away with it.
Akaondoka nacho.
And climbed on the mountain and he whistled.
Akapanda katika mlima na akapiga binja.
Hey, hey! Abner, look here.
Abneri, tazama hapa.
Hey, hey, Saul, look here.
Hii ni Sauli.
What is this?
Sauli, tazama. Hii ni nini?
This is a piece of your garment.
Hii ni kitambaa cha nguo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
How have I managed to reach where you are and cut this?
Nimewezaje kufika ulipokuwa na nikakikata?
Kama ningelipenda, ningelitaka kukuchinja, ningekuchinja tu. Lakini wewe ni baba yangu, siwezi fanya jambo lolote libaya kwako. Bwana asifiwe. Hiyo ikapita hivyo. As they went, Saul continued.
Baada ya siku kupita,
In fact, after he had done that, Saul said,
baada ya kufanya hicho,
for sure, mimi ndio mwenye makosa na mimi ni mwenye dhambi.
David, my son, you have no problem.
Daudi mwanangu, hauna tatizo.
You are a righteous one of God.
Wewe umekamilika wa Mungu.
And Saul went away.
Na Sauli akaenda.
And after some few days, he continued pursuing David.
Baada ya siku chache aliendelea kumtafuta Daudi.
And the Bible says, when they were in the wilderness,
Biblia inasema baada ya vita katika jangwa,
and this man slept, David went again and he took the water, and the water of Saul, and went with it.
na huyu mtu akalala, Daudi akaenda tena akachukua maji ya Sauli na akaenda nayo.
After he has went away, he climbed on a mountain.
Baada ya kwenda nayo akapaa mlimani, akamwonyesha Sauli, tazama hapa, maji yako iko wapi?
And he showed Saul, look here, where is your water? Look here it is.
Tazama ni hii hapa.
If I could wanted to kill you, I could just slaughter you like a chicken.
Kama ningetaka kukuua ningekuchinja tu kama kuku, lakini kwa sababu wewe ni baba yangu siwezi kufanya hivyo.
But now because you are my father, I cannot do that. Tell your commander Abner to come and take it in. Take it.
Ambia mkuu wako Abneri aje achukue.
Akaiweka tena akaenda. Tena Abner came back, came and took it back to the king.
Abneri akaja akachukua akamrejeshea mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a man after he has been killed
Huyu ni mtu ambaye baada ya kuuawa na Wafilisti,
by the Philistines. Now one of the army of Israel who escaped ran with the garment of Saul.
mmoja wa majeshi wa Israeli ambaye alitoroka akakimbia na nguo ya Sauli
So happy, so happy, thinking that when he will tell David about the death of Saul, David will celebrate her.
akiwa amefurahi,
He will celebrate him.
akifikiria akisema kuhusu kifo cha Sauli, Daudi atamsherehekea.
Hallelujah. He thought that David will celebrate him and become joyful.
Haleluya. Alifikiria Daudi angemfurahia na kuwa mwenye furaha.
But instead, this is what happened.
Badala yake hiki ndicho kilichofanyika.
After he has told everything to David.
Baada ya kusema kila kitu kwa Daudi,
Now the verse number 5. Then David said to the young man who told him, how you Then David said to the young man who told him, how do you know that Saul and his son Jonathan are dead?
Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanao wamekufa?
And the young man who told him said, by chance I happened to be on the Mount Gilboa.
Yule kijana aliyempa habari akasema, nalikuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa.
And there was Saul leaning on his spear, and behold, the chariots and the horsemen were close upon him.
Na tazama, Sauli alikuwa ameegemea mfumo lake, na tazama, magari na wapanda farasi wamfuatia kwa kasi.
Number 10. Okay, number 9. And he said to me, stand beside me and kill me, for anguish has seized me.
Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata,
And yet my life still lingers.
kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu.
So I stood beside him and killed him, because I was sure that he could not live after he had fallen.
Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa huwezi kupona baada ya kuanguka.
Verse number 10, that verse.
Kifungu cha 10.
So I stood beside him and killed him, because I was sure that he could not live after he had fallen.
Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka.
And I took the crown that was on his head and the armlet that was on his arm, and I have brought them here to my Lord.
Kisha nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikukuu kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu.
Now, you see, this man thought that when he brings this thing to David, David will celebrate him.
Huyu mtu alifikiria akileta hivi vitu kwa Daudi, Daudi atasherehekea.
Now look at verse number 11.
Tazama kifungu cha 11.
Then David took hold of his clothes and tore them, And so did all the men who were with him.
Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye.
Huyu ni David, when he tore the cloth, the garment of the clothes,
Daudi aliporarua nguo
is a sign of bitter
ni ishara ya uchungu, ni ishara ya uchungu na kukasirika
and anger for the message of the news that he has heard from this person.
kwa sababu ya habari ambayo amesikia kutoka kwa mtu huyu.
And the message was this man was stood closer to Saul and killed him. That was the word that moved David.
Na ujumbe ni kwamba huyu mtu alisimama karibu na Sauli akamuua.
When David heard that, he was moved and he became annoyed with the man, and then he tore his clothes.
Na Daudi aliposikia hii aliguswa na akakasirika na huyu mtu hadi akararua mavazi.
And the men with David also tore their clothes and began lamenting.
Na wale waliokuwa na Daudi wakararua nguo zao na wakaanza kuomboleza.
After and verse number 12, and they mourned and wept and fasted until evening for Saul and for Jonathan his son and for the people of the Lord and for the house of Israel, because they had fallen by the sword. That is verse number 12.
12, wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga.
That is a son.
Huyo ni mwana.
After his father, who looked to being an enemy, had died,
Baada ya baba yake ambaye alikaa kama adui kufa,
a son could not think after what the father had been doing.
mwana hangefikiria kile baba alikuwa anafanya.
A son could not think how the father was fighting him and chasing him as like an antelope.
Mwana hangefikiria kile ambacho baba alikuwa anamkimbiza kama swara.
Instead, he became angry and bitter and began mourning and crying about the father.
Badala yake alikuwa mwenye hasira, akaomboleza na kulia kwa sababu ya baba.
Hangeangalia mabaya yote ambayo baba alikuwa anamfanya. Amen. But instead, he burst into crying and lamenting.
Badala yake alianza kulia na kuomboleza.
Now, after he has lamented from morning till evening, what happened now? What did he do?
Baada ya kuomboleza kutoka asubuhi hadi jioni, alifanya nini?
Verse number 13.
13.
Verse number 13. The Bible says, and David said to the young man who told him, where do you come from?
13. Biblia inasema, naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe?
And he answered, I am the son of a sojourner, an Amalekite.
Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki.
David said to him, how is it you are not afraid to put out your hand to destroy the Lord's anointed?
Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kunyoosha mkono wako umwangamize Masihi wa Bwana?
How did you not put down your hand, not to raise and destroy the anointed of God? Who told you?
Ni jinsi gani ungeweza kujizuia ukaweka mkono wako na kumharibu yule mpakwa mafuta wa Mungu?
Do you know where we come? We come from with that old man.
Unajua tumetoka wapi na huyo mzee?
Do you know where we come from with that anointed of God?
Unajua tumetoka wapi na mpako mafuta wa Mungu?
Do you know that he is the anointed of God?
Unajua yeye ni mpako mafuta wa Mungu?
Do you know the grace of God is upon him?
Unajua neema ya Mungu iko juu yake?
Do you know the anointing of God is upon him?
Unajua upako wa Mungu uko juu yake?
Do you know that the covenant of God is upon him?
Unajua kulindwa kwa Mungu uko juu yake?
Why did you raise your hand and destroy the anointed one of God?
Mbona ulinyosha mkono wako na kumharibu yule mpako mafuta wa Mungu?
David did not think about how Saul was doing unto him.
Daudi hakufikiria jinsi Sauli alikuwa anamtafuta.
But he was looking unto the fatherhood.
Alikuwa anaangalia kile kipengele cha mzazi, baba.
Fatherhood. Hallelujah. David was looking about the fatherhood, not about how Saul was so dangerous to him.
Haleluya. Daudi aliangalia kipengele cha mzazi ambaye ni baba, sio jinsi Sauli alikuwa anamtafuta.
And he was looking after the anointing that was upon the man of God, the king of God.
Aliangalia upako ambao uko katika juu ya mtu wa Mungu.
And the Afraid to put out your hand to destroy the Lord's anointed.
Jinsi gani hukuogopa kunyosha mkono wako umwangamize Masihi wa Bwana?
Verse number 15.
15.
Then David called one of the young, young men and said,
Ndipo Daudi akamuita mmoja wa vijana akamwambia,
"Go, execute him." And he struck him down so that he died.
"Mwende ukamwangukie." Basi akampiga hata akafa.
That is a heart of a son, not a heart of a member.
Hiyo ni moyo wa mwana, sio ya mshirika,
Because you have killed the anointed of God.
kwa sababu umemuua mpaka mafuta wa Mungu.
In fact, in the other words, David could say, because you have killed my father, you have destroyed my dad, you have shortened the life of my dad,
Kwa maneno mengine, Daudi angesema, kwa sababu umemuua baba yangu, umemharibu baba yangu, umekatiza maisha baba yangu,
because you did not fear to touch him.
kwa sababu hukuogopa kumgusa.
Now, right now, you are also getting dead today.
Sasa hivi pia wewe unakufa.
And David called one of the man, executing him, taking him out, and making sure he does not live.
Na Daudi akamwita mwana mtu mmoja, kamuue, mtoe nje, hakikisha kwamba haishi sasa hivi,
Just right now. Why? Because he did not fear to touch the anointed of God.
kwa sababu hakuogopa kumshika mpakwa mafuta wa Mungu,
He did not fear to touch my father.
hakuogopa kumguza baba yangu.
Hallelujah. The heart of a son, a son who is connected to the Father,
Haleluya! Roho ya mwana, mwana ambaye ameunganika na baba,
a son who is connected to the altar, a son who is connected to his master,
mwana ambaye ameunganika na madhabahu, mwana ambaye ameunganika na yule mkuu wake,
a son who knows the importance of the parent of the father.
mwana anayejua uzuri wa mzazi au baba.
Hallelujah.
Haleluya!
That is the heart of a son.
Hiyo ndiyo roho ya mwana.
No matter the situation, a son will stay.
Haijalishi hali, mwana atasalia.
No matter the hardship, the son will stay.
Haijalishi ugumu, mwana atasalia.
No matter the rivers, no matter the rain, no matter the drought, no matter the sun, no matter the famine, no matter sicknesses, no matter whatever that you might pass through, if you are a son, you will withstand the storm.
Haijalishi mito, haijalishi mvua, haijalishi jangwa, haijalishi jua, haijalishi kiangazi, haijalishi magonjwa, haijalishi chochote ambacho utapitia. Ikiwa wewe ni mwana, utasimama.
I say no matter the flood, the son will stand.
Haijalishi mawimbi, utasimama.
No matter the storm, the son will withstand the storm.
Haijalishi mawimbi, mwana atasimama,
Because of the heart of the sonship that is in the son, he will be able to withstand.
kwa sababu ya roho ya mwana ambayo katika mwana atasimama imara.
Are you the son? Turn to your neighbor and ask your neighbor, are you the son? Ha.
Geukie jirani, muulize, wewe ni mwana?
Turn to your neighbor, ask your neighbor, are you the son or you are a member?
Muulize, wewe ni mwana ama mshirika?
Are you a member or you are the son?
Wewe ni mshirika au mwana?
Hallelujah. And make sure that he or she talks.
Haleluya! Hakikisha anazungumza.
If he does not talk, you better shift from there.
Ikiwa hazungumzi, ondoka mahali hapo.
Amen.
Amina.
Kwa sababu anaweza kuwa Al-Shabaab na you are seated closer to him. Kama kujibu ama. Amen.
Amina.
Hallelujah. There is a space. Viti ni vingi.
Kuna nafasi.
Bwana asifiwe.
Praise God.
That is a son.
Huyo ni mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if we look in the book of Luke chapter number 15 about the prodigal son.
Tukiangalia kitabu cha Luka 15 kuhusu mwana mpotevu.
Hallelujah.
Haleluya.
We want to pray about the prodigal son.
Tunataka kuomba kuhusu mwana mpotevu.
Luke chapter number 15.
Luka 15.
Amen.
Amina.
I believe it's 15.
Ninaamini ni 15.
Verse number 11.
11.
Amen. Verse number 11. And he said, there was a man who had two sons.
11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Hallelujah. A man with two sons.
Hallelujah. Mtu na wana wawili.
Now here are the sons of the man.
Sasa hapa ni wana wa mtu,
And they are all, or they are both sons.
na wote ni wana.
And in these two sons, there is a difference between the two sons.
Na hao watu wawili kuna utofauti kati ya wana.
Even though they are sons, but there is a little bit different.
Hata kama ni wana kuna utofauti.
Amen.
Amen.
There is a little bit different.
Kuna utofauti mdogo.
Here we have a younger son.
Hapa tuna
Son. Okay, verse number 12. And the younger of them said to the father, "Father, give me the share of my property that is coming to me." And he divided that is coming to me.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
And he divided his property between them.
Akawagawia vitu vyake.
Not many days later, the younger son gathered all he had and took a journey into a far country.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali.
And there he squandered his property in reckless life.
Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati.
Amen.
Amina.
Do not forget that he's a son.
Usisahau kwamba ni mwana.
He is a son.
Huyu ni mwana.
Even though he has gone to the father and the father has agreed, he has commissioned the father to give him his share.
Hata ikiwa alienda kwa baba na kuamrisha ampe sehemu yake,
And indeed, the father has obeyed and has done what he has said.
na baba akatii na akafanya kile alichosema.
And the Bible says after a few days, he took the properties and journeyed away.
Biblia inasema baada ya siku chache alichukua vyote na akaondoka.
He squandered in a reckless life and everything was finished.
Akatapanya kwa usherati na kila kitu kikaisha.
And because of time, after everything has finished,
Kwa sababu ya muda, baada ya kila kitu kuisha,
let me read this verse. After everything has finished, the Bible says, verse number 17. But when he came to himself, he said, verse number 17,
17, alipozingatia moyoni mwake alisema,
"How many of my father's hired servants have more than enough bread?
ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
But I perish here with hunger."
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Verse number 18.
18,
I will rise and go to my father, and I will say to him,
nitaondoka na nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba,
Father, I have sinned against heaven and before you.
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
I am no longer worthy to be called your son.
sistahili kuitwa mwana wako tena,
Treat me as one of your hired servants.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
And he arose and came to his father.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Hallelujah. That is one kind of, that is a kind of one son.
Haleluya. Huyo ni aina ya mwana.
And these people that I'm talking about, they are in the church today.
Na hawa watu tunaozungumzia katika kanisa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
This son, after he has squandered everything in the reckless life,
Huyu mwana baada ya kutapanya kila kitu kwa usherati,
the Bible says that he began suffering.
Biblia inasema alianza kuteseka na akaishi maisha magumu.
And life was so hard. And the Bible says he went to look for the job.
Alienda kutafuta kazi
And indeed he got the job of feeding the pigs.
na sasa akapata kazi ya kulisha nguruwe.
And in Israel, it was abomination for a Jew to feed the pigs.
Na katika Israeli
It was an abomination thing.
haikukubalika wakati wa Yahudi kulisha nguruwe.
But now here, that is the job that this son has got, has gained.
Na sasa hii ndio kazi ambayo huyu mwana amepata.
That is where the life has fixed him to.
Maisha ilimsukuma hapo.
He is feeding the pigs because of life.
Analisha nguruwe kwa sababu ya maisha.
And I believe it is God who fixed him.
Ninaamini ni Mungu aliyemweka hapo.
And then he brought him low to the extent of
Na sasa akamrejesha hata chini.
You.
Shetani atacheza na wewe.
The devil will toss you upside down.
Shetani atakupiga juu chini.
And if God wants you to go back to your father, the devil will torture you until you come back unto your senses.
Na Mungu anataka urudi kwa baba yako. Shetani atakutesa hadi urudi katika akili zako.
So that this man, the Bible says, this son realized where he came from.
Biblia inasema huyo mwana aligundua alipotoka na akasema,
And he said, "I will raise up and go back to my father."
nitasimama nirudi kwa baba yangu.
After he has discovered what the father means,
Baada ya kujua kile ambacho baba anamaanisha, nitasimama nirudi kwa baba yangu.
"I will raise and go back to my father." That is a son.
Huyo ni mwana.
But a member when reaches such a kind of a life, a father will become an enemy.
Lakini mshirika anapofika katika nafasi hii,
A father will become an enemy.
baba anakuwa adui.
He will begin looking the way to finish him.
Ataangalia nafasi ya kummaliza.
And now there's this person called a member.
Lakini kuna huyu mtu anaitwa mshirika.
Ataamua ateseke kabisa, hata kama ni kukufa akufe, lakini but he cannot go back. Bwana asifiwe. Anaweza amua hata kama ni kukufa akufe, kama ni kuangamia aangamie, but he or he will never go back. Why?
Kwa nini?
The devil will release the spirit of shame.
Shetani ataachilia roho ya aibu.
Hallelujah. The devil will release the spirit of shame unto the person, unto the member.
Haleluya. Shetani ataachilia roho ya aibu kwa mtu.
And the spirit of shame will never ever allow you to come back.
Na roho ya aibu haitakuruhusu urejee.
Will never ever allow you to come back.
Haitakuruhusu urejee.
Even if you can pass through thick and thin.
Hata ikiwa utapitia magumu yoyote ile, hata upitie machungu,
Even if you can pass through tribulations. Even if you can pass through thorns.
hata ikiwa utapitia katika miiba,
You will make sure that you persevere all that you can pass through
hatahakikisha kwamba unastahimili yote ambayo utapitia ili usirudi katika baba yako.
in order to avoid going back to the Father. But what does the Bible say?
Na Biblia inasema nini?
When the son was away, the father was raising up early in the morning
Hata wakati mwana alikuwa mbali, baba alikuwa anaamka asubuhi na anaenda katika lango, anaangalia njia
and go to the gate and look at the way, the avenue where the son went by.
mahali ambapo mwana alipitia, akajiambia mwenyewe, siku moja, wakati mmoja,
He was saying unto himself, "One day, one time, my son died.
mwana wangu alifariki, lakini ninaamini
But I believe one day I will see him coming back."
siku moja nitamwona akirejea.
He went through this avenue.
Alipitia njia hii.
One day, one time, I will raise up and come here.
Siku moja, wakati mmoja, nitasimama na nije hapa na nitamuona akirejea.
And I will see him far coming back. And he goes back to the house.
Anarudi katika nyumba tena.
Early in the morning, he goes back.
Asubuhi na mapema anaenda.
One day, one time, my son went through this avenue.
Siku moja, wakati mmoja, mwana wangu alipitia njia hii.
One day, one time, I will see him coming back.
Siku moja, wakati mmoja, nitamuona tena akirejea.
Even though he took my cattle, even though he took my treasure, even though he sold my shamba, even though he went with everything, but one day, one time,
Hata kama alichukua mifugo yangu, hata kama aliuza shamba langu, hata kama alienda na kila kitu, wakati Wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Those words he was speaking to himself.
Haya maneno alikuwa anajiambia.
And then the father is saying, one day my son went through that avenue.
Na pale baba anasema, siku moja mwana wangu alipitia mahali pale.
One day, the avenue he used to go is the very avenue he will use to come back.
Siku moja mahali pale alitumia, ndipo mahali atapitia akirejea.
Hallelujah. The father is eager to see the son.
Haleluya. Baba anatamani kumwona mwana.
The son is eager to eat the remaining of the food of the table of the father.
Mwana anatamani kukula mabaki ya meza ya baba.
The father is eager to see the son.
Baba anatamani kumwona mwana.
The son is not admiring to go back.
Mwana anatamani Biblia inasema
The Bible says, one morning now, one day, the son decided, I don't know if he came with the luggage he went with.
siku moja mwana aliamua na mizigo ambayo alienda nayo,
Because I believe he sold everything and he remained with nothing.
kwa sababu naamini aliuza kila kitu, akabaki na bila kitu.
So I believe he came with nothing.
Ninaamini alirudi bila chochote, alirudi akitembea bila kitu.
He came walking with nothing. And as he was coming, I believe it was in the morning.
Na sasa alipokuwa anakuja, ninaamini ilikuwa asubuhi, kulingana na Biblia ilikuwa asubuhi, wakati baba alikuwa anaenda langoni kuangalia mahali pale, na Biblia inasema,
According to the Bible, it was in the morning. The time the father went at the gate to look to the same avenue. And the Bible says, the father behold, and he perceived the son in the far coming.
tazama, baba akamuona mwana kwa umbali.
The Bible says, he could not wait.
Biblia inasema hangengoja, hangestahimili.
He could not tolerate. Hallelujah.
Haleluya!
He saw the son coming, and he says that my son was dead, but now he is alive, and he is there coming.
Alimuona mwana akija na akasema, tazama mwana wangu alikuwa amekufa na sasa ako hai. Tazama anakuja, nitakimbia nimkumbatie.
I will run to embrace him. And the Bible says he ran and embraced the son.
Biblia inasema alikimbia akamkumbatia mwana.
He could not think about what the son did.
Hangeweza kufikiria alichofanya mwana.
The father could not think about the animals.
Baba hakufikiria kuhusu wanyama, hakufikiria pesa, hakufikiria shamba,
The father could not think about the money. The father could not think about the shamba. The father could not think about whatever the son took.
hakufikiria chochote.
But he thought about the sonship.
Alifikiria kipengele cha kuwa mwana,
He thought about the sonship.
alifikiria umwana.
Hallelujah. He ran to the son, reached to the son.
Haleluya! Alikimbilia mwana, akamfikia, akamkumbatia na akasema, takuja nyinyi watumishi, kimbieni, takileteni nguo mpya, nguo mpya.
He embraced the son. And he said, come on, you servant, run and bring the new garment, a good garment. And they were brought, it was brought.
Na ililetwa.
Go back and bring the sandals.
Nendeni mlete viatu, na viatu vikaletwa.
And the sandals was brought. And he said, go back and bring a ring.
Na akasema, nendeni na leteni pete, na pete ikaletwa, na mwana akaingizwa kwa nyumba.
And a ring was brought. And the son was taken into the house. And the father said, go to the servants, go to the animals, look to the calves, the fat calves, that good one, bring him, prepare the food, prepare the banquet.
Na baba akasema, nyinyi watumishi, endeni katika wanyama, leteni yule ndama amenona, yule mzuri, mlete hapa, tengenezeni chakula, tengenezeni chakula, niko hapa.
I'm here. My son was dead, but today he's alive.
Mwana wangu alikuwa amekufa na sasa leo ako hai.
I must partake one table with him.
Ni lazima tule meza moja na yeye leo, lazima nisherehekee ni siku ya sherehe, kwa sababu mwana wangu ambaye alikuwa amefariki leo yuko hai.
Today I must celebrate. It is a day of celebration because my son who was dead is alive today. What am I saying? What am I saying?
Ninasema nini?
A prodigal son, a prodigal son was a son indeed.
Ninasema nini? Yule mwana mpotevu, yule mwana mpotevu alikuwa mwana kweli kweli, hata ikiwa chochote alichofanya, lakini kama baba hangefanya, angeona hiyo.
Even though he did whatever he did, but as a father could not look unto it. The father was looking about the sonship.
Baba alikuwa anatazama yule kipengele cha kuwa mwana.
Come on. Somebody say, I hear you.
Na mtu aseme na kusikia, mtu aseme na kusikia, mtu aseme na kusikia.
Somebody say, I hear you. Somebody say, I hear you. Inua mkono wako, sema Baba.
Baba, Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo, popote nimechukua mali ya baba nikaitapanya, nikaimaliza.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo, popote nimechukua mali ya Baba nikaitapanya, nikaimaliza. Siku ya leo singelipenda kukatalia katika haya mateso, singelipenda kukatalia katika haya maisha.
Siku ya leo singelipenda kukatalia katika haya singelipenda kukatalia haya
Moyo, ninarudi katika maisha.
Katika moyo narudi katika maisha.
Amen.
Amina.
Give Jesus a hand clap.
Mpatie Bwana makofi.
Amen.
Amina.
That is what we call a son.
Hicho ndicho tunaita mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what can happen to the son.
Hicho ndicho kinachoweza kutendeka katika mwana.
And when it happens to the son,
Na kama kitatendeka katika mwana,
the son will go back to the father.
mwana atarudi tena kwa baba.
And there is no way the father will reject the son.
Na hakuna jinsi baba atamkataa mwana.
Nataka kuambia kwamba even if the son is a robber, amen, even if he's a thief, even if he's a witch, even if he's arrogant, even if he's a stupid, the father will embrace him.
Hata kama ni mchawi, hata kama ni wa kusumbua, hata kama ni mpumbavu, baba atamkumbatia.
The father will embrace him.
Baba atamkumbatia.
Amen.
Amina.
The father will embrace him.
Baba atamkumbatia.
I said the father will embrace him.
Ninasema baba atamkumbatia.
No matter what the son will have done,
Haijalishi mwana atakuwa amefanya nini,
the father will embrace him.
baba atamkumbatia.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Now look here. Let's look a little bit to the elder brother.
Tutazame kidogo tu kwa ndugu mkubwa na kisha tutaomba.
And then we pray. Amen.
Amina.
You might be here and you are a prodigal son.
Unaweza kuwa hapa na wewe ni mwana mpotevu.
We are seeing the body, but the heart is the heart of a prodigal son.
Tunaona tu mwili lakini moyo ni wa mwana mpotevu.
We are seeing your image, but your likeness is the likeness of the prodigal son.
Tunaona tu picha yako lakini ndani mwako ni kama mwana mpotevu.
When I talk about the image and likeness, them who attend the workers' meeting, they will know what I'm talking about. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You might be sitting here and we are just seeing your image.
Unaweza kuwa hapa umeketi hapa na tunaona tu umbo lako,
But your likeness is of the prodigal son.
lakini kufananishwa kwako ni kama kwa mwana mpotevu.
Come back.
Njoo, njoo tena.
Come back.
Njoo tena.
I say come back.
Nimesema rejea.
I say come back.
Nimesema rejea.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor, tell your neighbor, come back.
Geukia jirani mwambie rejea.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor we need to see your likeness.
Ambia jirani tunataka kuona kufananika kwako.
Your likeness.
Kufananika kwako.
Tabia yako. Tabia yako na matendo yako. We want to see your likeness, not your image.
Tunataka kuona tabia yako, sio umbo lako.
Maana the image is just a picture we see. We see the box. But we don't know what the likeness look like.
Maana umbo lako ni kama tu picha tunayoiona, lakini hatujui tabia yako.
So we want your likeness, not your image.
Sasa tunahitaji tabia, sio umbo tu.
The son is of likeness, not imageness.
Mwana ni wa tabia, sio umbo.
Let's look a little bit, 2 minutes, the older son, the elder son, and we
Kwa dakika mbili tuangalie tu yule mwana wa kwanza.
do that. Number 25.
25.
Now his older son was in the field.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba,
And as he came and drew near to the house, he heard music and dancing.
na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na mchezo.
And he called one of the servants and asked what these things I mean, what these things mean.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini?
And he said to him, your brother has come, and your father has killed the fattened calf,
Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona,
because he has received him back safe and sound.
kwa sababu amempata tena yu mzima.
Amen. Safe and sound.
Yu mzima.
Here, what I want to say is this.
Ninachotaka kusema ni hiki.
Verse number 25.
25.
Now his older son was in the field.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako katika shamba.
He was in the field.
Alikuwako shambani.
Hallelujah.
Haleluya.
The elder son was in the field.
Mwanawe mkubwa alikuwako shambani.
What was he doing in the field?
Alikuwa anafanya nini shambani?
The elder son who remained with the father was in the field.
Mwanawe mkubwa aliyekuwa amebaki na baba yake
What was he doing in the field?
alikuwa anafanya nini shambani?
He was busy doing the role of a sonship.
Alikuwa anafanya kazi ya mwana.
Somebody ungesema amen.
Na mtu ungesema amina.
And because you are not like an elder son, you can't do that.
Lakini kwa sababu wewe si kama mwana mkubwa, huwezi fanya hivyo.
You can't respond with that.
Hauwezi ukajibu na hilo.
Amen.
Amina.
An elder son was busy in the field.
Na mwana mkubwa alikuwa ameshughulika katika shamba.
The elder son was busy in the shamba.
Mwanaye mkubwa alikuwa ameshikika shambani.
The elder son was busy with the cattle.
Alikuwa ameshikika na mifugo.
The elder son was busy with the sheep.
Alikuwa ameshikika na kondoo.
The elder son was busy planting.
Alikuwa ameshikika katika kupanda.
The elder son was busy singing.
Alikuwa ameshikika katika kuimba.
The elder son was busy in the church.
Alikuwa ameshikika katika kanisa.
The elder son was busy in the fellowship.
Alikuwa anashughulika katika mikutano.
The elder son was busy in the overnight.
Alikuwa ameshikika katika mkesha.
The elder son was busy preaching.
Alikuwa ameshikika katika mahubiri.
The elder son was busy with God.
Alikuwa ameshikika sana na Mungu.
The elder son was busy in the crusade.
Alikuwa anashughulika katika mikutano ya crusade.
The elder son was busy on Saturday, tomorrow in the workers' meeting.
Alikuwa ameshikika katika mikutano ya wafanyikazi.
The elder son was busy on Wednesday in prayer.
Alikuwa ameshikika siku ya Jumatano katika maombi.
The elder son was busy on Sunday early in the morning in the church.
Alikuwa ameshikika siku ya Jumapili asubuhi kanisani.
The elder son was busy on Saturday early in the church for prayer.
Alikuwa anashughulika siku ya Jumamosi kanisani.
The elder son was busy in the things of God.
Alikuwa anashughulika na mambo ya Mungu.
That is the elder son.
Huyo ni mwana mkubwa.
What the Bible says?
Biblia inasema
The elder son was in the field.
mwanaye mkubwa alikuwa shambani.
So the work of the son is to do what?
Na kazi ya mwana ni kufanya
To hold on together with the father.
kushikilia tu hivi na baba, kumshikilia hivi na mama,
Is to hold on together with the mother. Is to make sure that the work of the home, the home is ran properly.
kuhakikisha kazi ya boma inaendeshwa vizuri,
And the home is taken very careful.
kwamba boma inashughulikiwa vyema.
And the work of the son is to make sure that now my dad is becoming weak, my mom is becoming weak. It's me now to take up the step.
Kazi ya mwana ni kuhakikisha kwamba wazazi wangu wanadhoofika, wacha nichukulie hapo,
To make sure that now ninawapumzisha.
kuhakikisha kwamba he rests them.
Hiyo ndio kazi ya mwana.
That is the work of a son.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ya mwana.
Praise God. That is the work of a son.
Wakati ambapo amefika kiwango cha kufanya kazi, yeye maisha na kwa sababu ameelimishwa na baba na mama, now he knows what he ought to do.
At times comes when he's supposed to work, and because he has been educated by the parents, anajua anachopaswa kufanya, anajua kitu ambacho baba,
He knows what the father likes. He knows what the mother likes.
anajua anachopenda mama.
He will not wait until he is being told to do this and that.
Atangoja aitwe afanye hili wala lile,
He will take up the mantle and begin working.
atachukua na aanze kutembea naye.
Working the duty of the father of the home.
Atafanya kazi ya baba katika boma, atafanya kazi katika shamba, atafanya kazi nyumbani, kazi katika huduma.
Working the duty of the field. Working the duty of the house. Working the duty of the ministry. He cannot wait to be pushed.
Hawezi kungoja asukumwe, hawezi kungoja abembelezwe.
He cannot wait to be persuaded. A son cannot wait to be persuaded to come for the service.
Mwana hawezi kungoja abembelezwe aje katika,
A son will be in the church very early in the morning.
atakuwa katika kanisani asubuhi na mapema,
A son will be very early in the fellowship.
atakuwa mapema katika mikutano ya,
A son will be very early in the meetings.
atakuwa mapema sana katika mikutano,
A son will be very early in the committed meeting.
atakuwa ameshikika mapema sana.
A son is a person who is committed to the duties of the family or the roles of the house.
Mwana ni mtu ambaye ameshikika katika majukumu ya nyumba.
But this one who is not, who is a member can just be there.
Mshirika anaweza kuwepo tu hapo,
Because he's there, because one day he will not be there.
kwa sababu siku moja hata kuwepo.
He can attend the meeting if he wants.
Anaweza kuja akitaka,
He can attend the fellowship if he wants.
anaweza enda mikutano ya wiki akitaka,
He can attend the Sunday services if he wants.
anaweza enda kanisani akitaka,
He can go for fellowship if he wants.
anaweza enda mikutanoni akitaka,
He can go to the mkesha if he wants.
That is the work or the role of a member.
Hiyo ni kazi ya mshirika.
Now ask your neighbor, are you a member or you are a son?
Uliza jirani, wewe ni mshirika ama mwana?